Benchi la ufundi lenyewe inaandaa timu au inaandaa watu ambao wanaweza kukidhi mahitaji walionayo. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yao na mimi siwezi kuhusika kwa nini waliamua hivyo. Kwa hiyo tuache kama lilivyo.
Lakini kiafya yuko timamu na kwenye mfumo wa CAF amesajiliwa.
Kama kukiwa na taarifa tofauti na hiyo tutawajulisha, lakini mwelewe tu kwamba wachezaji wanakwenda kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi.
Manake mwalimu mwenyewe asubuhi anasema kwamba anamkosa ni mchezaji muhimu.
Maelezo yangu nadhani yamekidhi. Kama ulikuwa na hoja ungemuuliza yeye mwalimu wakati anasema.
Kwa hiyo kimsingi haumwi na amesajiliwa mwenyekiti.
Maelezo niliyotoa yanakidhi.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa Simba Sports Murtaza Mangungu, na asante kwa kuungana nasi hapa kwenye Sekeseke Michezoni ya TBC FM.
Asante.
Saido alikuwa miongoni mwa wale ambao tulitamani tungewatumia kwenye michuano ile ya kimataifa. Mpaka visa nini, taratibu zote zilikwenda, lakini tulichelewa tu kupata ile kibali chake cha leseni ya ndani. Tunasema leseni ya ndani ya yeye mtumiaji, kwa maana kwenye mashindano wanachotaka kule internationally wao wanatumia passport kwa maana ya kukagua zile hati za wachezaji, lakini lazima kuwe kuna ile leseni ya mashindano ya ndani inayotoka TFF. Sasa ile ndio ilichelewa, ikawa ngumu, lakini alikuwa miongoni mwa watu ambao tuliplan tungeweza kuwatumia. Hapakuwa na kikwazo ambacho tulikipata.
Haikufikia hatua ya mwisho ya kuthibitika kwamba mchezaji ambaye mmemtumia kimataifa.
Kwenye listi kuna vitu viwili hapa. Kuna kuwekwa kwenye listi, alafu kuna kutumika kwenye mpango wa mwalimu kwenye mechi on pitch. Sasa kwenye listi anakuwepo, lakini kwenye pitch hakutumika kwa sababu ya hiyo nilichokwambia.
Maana yake ni kwamba
Sifikiri kama kuna mchezaji ambaye mwalimu Robertinho anaweza kawa anamfikiria kwa haraka kuliko Saido anapokosekana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonekana ni mwepesi zaidi kucope na mifumo ya kila mwalimu. Nikumbushe tu Saido alisajiliwa na Young Africans, baada ya siku kadhaa akaingia moja kwa moja kikosini. Lakini pia pale Geita alivyofika aliingia moja kwa moja kikosini licha ya kusubirishwa kwa vibali. Amefika Simba ameingia kikosini, lakini pia si vibaya kukumbushia kuwa hata alipokuwa kwenye klabu ile ya Vitallo alianza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Baada tu ya kucheza mechi moja, mechi zilizofuata zote alikuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kuna sababu nyingi sana za Saido kuingia kwenye vikosi vya walimu mara moja, ni kwa sababu ya mpira wake ambao hauhitaji maelekezo mengi sana. Yeye mwenyewe ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya ndani ya kiwanja. Amekuwa mwepesi. Kama mwalimu anahitaji timu ikimbie, na yeye ata drive hivyo hivyo. Kama anahitaji mwalimu timu itembee kuanzia chini, basi na yeye atarudi chini kuanza kutembea na timu moja kwa moja. Ni aina ya mchezaji ambaye yupo flexible, aggressiveness yake ni ya kutosha, lakini pia duality yake ni ya kutosha sana pindi anapokuwa ndani ya kiwanja. Na kitu kizuri kwake, ana faida zaidi ya moja. Anaweza sikupe option nzuri kwenye kaba, lakini wakati timu inamiliki mpira akakupa option nzuri ya kuongezeka kwenye eneo la msingi ambalo mchezaji anapaswa kuwepo, kwa maana ya idadi ya watu ambao watakuwa wanafanya lile tendo atakuwepo. Lakini pia wakati ambao timu inafanya transition, inahama kutoka tendo moja la kumiliki mpira kwenda kwenye tendo la kushambulia, bado Saido pia atakuofa kitu kilicho kizuri. Kwa hiyo mwalimu Robertinho anaweza kafikiria kukosekana kwa Saido. Tuliona tayari alishaanza kutengeneza maelewano mazuri ndani ya kiwanja na Clatous Chama, pia bila kumsahau Pape Ousmane Sakho. Kukosekana kwake ni dhahiri kwamba Pape Sakho ataingia moja kwa moja kikosini, lakini pia huenda tukashuhudia kama anakosekana Moses Phiri, ni lugha rahisi kwamba kama Simba watakwenda na mshambuliaji mmoja, basi kwenye winga kule hawezi kukwepa eneo la kumuona Kibu Denis akirejea kwenye kikosi, kitu ambacho kwa macho ya watu wengi na kwa masikio ya watu wengi wasingezungumzia sana kurejea kwa Kibu Denis, lakini kwa mwalimu Robertinho, namna anavyoelewa work rate ya Kibu Denis, namna ambavyo hana option nyingi pindi inapofika kwenye eneo la wings, ni dhahiri shahiri kwamba yeye na Habibu Kyombo ndio watu pekee ambao wanaweza kaingia kikosini.
Ya, mi kwa maoni yangu, kwa kifupi kabisa, mechi za hatua ya makundi ni mechi ambazo mwalimu anahitaji kuzicheza kwa kutumia akili nyingi sana, hasa mechi hizi za kwenye ardhi ya ugenini ambazo mwalimu anahitaji walau katika michezo mitatu ambayo anayo, akifanikiwa hata kupata alama tatu, kwa maana ya alama moja kwa kila mchezo kwake ni kama vile ameshinda. Kwa hiyo ni mechi ambazo mwalimu anahitaji kwenda na akili ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana ikawa watu wanatazama katika mtazamo hasi kukosekana kwa Saido, lakini kwangu mimi naona kwenye mechi ambayo unahitaji kuwa na timu ambayo ni imara kwenye kujilinda, hauhitaji kuwa na Saido na Chama kwenye mchezo mmoja. Unahitaji kuwa na watu ambao watacheza zaidi timu ikiwa haina mpira, na watu ambao watakusaidia kucheza timu ikiwa na mpira, hasa kwenye kutumia nafasi chache ambazo timu itakwenda kutumia. Kwa hiyo kwangu mimi Saido anakosekana, ndiyo ni mchezaji mzuri, daraja lake amejipambanua, ana daraja kubwa, lakini kama una Chama yuko ameamka vizuri kwenye siku ya mchezo, unahitaji kuwa na wachezaji wengi zaidi ambao watasaidia kurejesha mipira ambayo imepotea, wataacha jasho lao uwanjani, kukaba, kurejesha mipira muda mwingi na kutengeneza nafasi kwa njia ya kushtukiza, na baadaye timu iwe na matumizi mazuri ya nafasi ili waweze kufunga na baadaye wajilinde zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi anakosekana ndiyo, lakini nadhani ni faida kwa Simba kwa sababu itampunguzia pia maumivu ya kichwa mwalimu kuamua nani aanze na nani pia asianze.
Kwa nini?
Kama hutatengeneza nafasi nyingi, unahitaji wachezaji wachache ambao wana ufanisi mkubwa wa matendo. Saido unaweza kumtumia pia kama force number 9. Saido unaweza kumtumia kwenye eneo la wing. Saido unaweza kumtumia kama nambari 10. Ni rahisi ukiwa away ukawa na Saido kuliko ukawa na Chama, kwa sababu Saido,
Kwa mmepishana kidogo na Oscar sasa.
yes, kimtazamo mie natazama kwamba Saido ni muhimu zaidi kwenye mechi hii kwa experience wise, kwa individual brilliance, maeneo anayocheza, lakini pia
Saido hawezi kuwa na experience kubwa kwenye CAF kumzidi Chama.
nazungumzia experience ya kucheza mpira.
Haina mashaka.
Nazungumzia, lakini unapozungumzia kwa maana ya mchezaji
Kwa hiyo nani anakuwa na faida kati yake na Saido kwenye engo hiyo unazungumzia?
walishaenda na Chama kwenye mechi hizi za kimataifa na tulishaona kila alichokitoa, hususan akiwa away. Sikumbuki ukiachana na ile mechi ambayo ilicheza Kitwe ya Simba dhidi ya Nkana Red Devils, sikumbuki kama kuna mechi nyingine ambayo Chama alikuwa kwenye performance bora sana ya away kuliko mechi nyingi. Lakini Saido ambaye hajacheza mechi za away za CAF, nafikiri alikuwa ni muhimu zaidi pia kwa sababu tayari ameshaonekana kwenye philosophy ile. Yaani ukizungumzia class ya mchezaji, sidhani kama tunavyosema kwamba mchezaji anayejua joto la ligi kama ya Uholanzi, ligi kama ya Ufaransa, sidhani kama kuna joto jipya sana ambalo atakuja kuliona kwenye CAF ambalo hajawahi kulipata kwenye mechi, kwa sababu kucheza tu kwenye mechi hizi za ligi ya NBC, namna alivyocope na mazingira, namna ambavyo ameichezea timu yake ya taifa ya Burundi Intamba mu Rugamba kwenye mashindano tofauti tofauti, tayari ni tension kubwa na ni tempa nzuri ya kuijua soka ya Afrika. Hakuna kitu kipya ambacho Saido ataenda kitesti kwenye mechi hizi ambacho hajawahi kitesti popote before. Yaani hakuna kitu kipya, kwa sababu hata ukizungumza pale Vitalo alishawahi kucheza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kipindi hicho inaitwa Club Bingwa.
Sawa.
Kwa hiyo sifikiri kama kuna kitu cha
Sawa. Tunaenda kumsikiliza Samuel Dida, tumempata tayari, ambaye ni afisa habari wa timu ya Geita, anazungumzia kukosekana kwa Saido katika kikosi ambacho kimesafiri cha Simba ambacho kinaelekea.